Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa nchi, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe Januari 13 mwaka huu wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tuliyokuandalia mnamo saa za jioni ya Jumatatu hii ni kwamba mapambano makali yaliyoripotiwa katika sehemu kadhaa nyingi za mkoa wa Kivu Kaskazini. Je, nini kilichoendelea siku ya Jumatatu leo hii? Na je, fununu zinazosema kuhusu wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23 kuondoka sehemu walizokuwa wakishikilia ni kweli au ni uvumi tu wa kupotosha? Na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile nitakacho kuomba kabla tuendelee, wewe ambao bado huja subscribe, na kuomba usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, yaani kupenda channel yako hii Kuna Nini News, usikose kuacha comment yako kwa matangazo yetu haya, na hatimaye usikose kushare, yaani kupartager kwa wengine, jamaa, ndugu na marafiki wote ambao wanapatikana ndani ya simu yako. Hapo utakuwa umetoa wewe mchango, ili kesho tuje kwa kishindo zaidi kukuletea habari zilizo sahihi na habari kemkemu. Leo tutakuwa na mahojiano na Bwana Lora Mugiraneza ambaye ni mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika eneo la kanda, ili tuweze kuzungumzia kuhusu mapambano yaliyoripotiwa kote mkoani Kivu Kaskazini kwenye maeneo kuna kuendeshwa vita na nini hali ya leo, na labda mtazamo wake kuhusu mustakabali wa vita vinavyoendelea baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaosaidiwa na wazalendo vijana shupavu wanayo tetea nchi yao, ardhi yao, na upande mwingine ni RDF jeshi la Rwanda na M23 kama vile AFC yake Corneille Nangaa. Hivi na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunaingia kwenye mahojiano yetu. Bwana Lora Mugiraneza, wewe ni mmoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika eneo la kanda. Habari za leo?
Amjambo bwana journaliste, sisi hapa Goma tupo na hatupo sababu wasiwasi bado ingawa inaendelea, sababu najua M23 na wafadhili wake RDF na Rwanda wa Rwanda wanaendelea kutatiza maisha ya Wakongomani, ingalau wakaaji wa Goma wako tu katika woga hiyo. Ndiyo habari za sasa, sababu ya mapambano yenye kuendelea huku kwetu. Aksanti.
Bila shaka ni hilo ambalo nilitaka tuzungumzie leo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo muna machafuko mengi kuhusiana na vita ambavyo vinasababishwa na nchi ya Rwanda kupitia jeshi lake RDF wanaowaunga mkono M23. Unaweza kutupa picha wiki iliyopita karibia mkoa wote wa Kivu Kaskazini kulikuwa mapambano sehemu zote za vita. Jaribu kutupa picha ya mambo gesi yalivyo kufikia sasa.
Asante sana, utaenda kuelewa kama kabisa kwa juma hii mambo yamechemka sana sana kabisa. Utaenda kusikia kama kwa upande wa Masisi wa ADF wa RDF na wafadhili wao wa M23 waliwahi kupigwa kwenye Masisi Centre, lakini baadaye wakarudi. Lakini kwenye milima kando kando ya Masisi Centre ni wanajeshi wetu na wazalendo ndio wenye kushikilia mambo hayo, na tayari wamekwisha kujitahidi ili waweze kumfukuza RDF na M23. Kwa upande wa Bweremana ng'ambo hiyo, yani utasikia kama hata Ngungu ni kijiji kabambi kabisa imekamata na kutekwa tena kurudi mikononi mwa FARDC na wazalendo, na hata wakienda hata wakikazana kwenda mpaka Rubaya ili waweze kuweza kuwafukuza RDF na M23 mahali ambapo kuna chimbwa coltan, na hayo ndiyo yenye kuendelea kufanyika kwenye mstari wa mapambano, kwenye uwanja wa mapambano. Pakibumba hata mpaka jana mitutu ya bunduki lia kwa kweli, sababu wamepigana asubuhi mpaka usiku, Lakini RDF na M23 hawakufaulu chochote, ila wamerudishwa nyuma kidogo tu, na hiyo yaendelea kuonesha kama upande wa RDF na M23 wakati wao umekwisha kufika, isipokuwa waendelea kutatiza maisha ya Wakongomani. Kwa upande wa Lubero, Sud de Lubero wamepigwa kabisa, sababu hata kwa vijiji vya Alimbongo, Kase, vita imechamka kabisa, na hata tunaona kama kwa pande zote kunakuwa vita yenye kukaza kabisa, na jeshi la taifa la FARDC na wazalendo wamekwisha kukamata mikakati ya kurudisha vijiji vyote vilivyotekwa mikononi mwa RDF. Hata tukiona ndege za vita zikiruka kwenye anga letu la Nord Kivu, hayo yote yanaendelea kufanyika, na tunaendelea kutumainia kama kwa wakati fulani FARDC kwa kuwa imekuwa na mtazamo huo, tunaendelea kuwapongeza na kuwaza kama kesho ama kesho yake M23 itapaswa kushindwa na RDF mwenyewe kurudi kwa Rwanda. Kwa wakati kama tunapozungumza, bado njia Kibumba, njia Rutshuru Goma inafungwa, na hata tunahofia kama mapambano ya zuke pia, sababu hata ngambo ya Sud de Lubero wanaendelea kupigana kwa wakati kama huu. Katika Masisi vijana wazalendo na FARDC walo hawakatai kabisa, hawatie tena silaha chini, na ile mambo ya CCLF inayoendelea kuzungumzwa hapana ya kusitisha mapigano imekwisha kutupiliwa mbali na government yetu, na ndio hitaji wa Wakongomani wote kusema eti vita hii imekwisha kuchelewa siku za kutosha, wakimbizi wanabaki katika nkambi wakihangaika. Neno la kushangaza ni kwamba hata jana mabomu zilipigwa na RDF zikipigwa kwenye makambi za wakimbizi hapa Kibati kwa ajili ya kutisha wakimbizi wahangaike, na tuendelea kujua kama katika maeneo mbalimbali kama Kibumba kwa wakati kama huu waendelea kuwakatalia wakaaji kutoka kwenye eneo ya mapambano, wakiweza kuwakamata kama bouclier humain, yaani wakaaji wamekatazwa na M23 kukimbia Rwanda, na inaonekana kama wanapenda wakaaji ndio waoe, alafu waseme eti government ya Kongo yaanza kuua raia yake. Kwa wakati kama huu leo siku ya kwanza hakuna mapambano ambayo tumeisikia fasi nyingine isipokuwa katika mkoa wa Binza ndani ya Rutshuru ambapo pia RDF na M23 wanapigwa na vijana wazalendo. Utakumbuka katika juma hii pia kulikuwa ambiscade, yani wazalendo waliweza kutega gari tatu za M23 na RDF, na hapo wakaweza kumaliza gari moja kuiunguza na watu wote waliomo wakafariki. Hali ni ya kutatanisha hapa kwetu Nord Kivu, yaani vita imechemka, na ya kushangaza sasa na ya huzuni ni kwamba wakimbizi wanaenda kuwa wengi na wanahangaika, watoto wachanga, wazee, wamama na wengineo bila msaada wote. Hiyo ndio hofu tunayo, na kwa sababu vita ya karibia kando kando ya Goma ambapo imezuka hapa Kibumba, wakaaji wanahofia kama bomu za RDF ziweze kusababisha usalama mdogo katika mji wa Goma, na hiyo ndio uga tunayo, tukimwalika government yetu sasa kufanya juu iwezekanavyo ili vita hii ikomeshwe na kuwafukuza mbali wa RDF na M23 ambao tangu miaka nenda miaka rudi wameendelea kuhangaisha maisha wa Kongomani, hususan wale wenye kubaki katika kambi za wakimbizi. Asante.
Bila shaka umezungumzia kuhusu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambazo zinaendelea vile vile hata kutumia ndege. Lakini habari tulizonazo ni kwamba licha ya kwamba ndege zinatumiwa, lakini sehemu ambazo zilikuwa bado zinashikiliwa na M23 pamoja na jeshi la Rwanda RDF huangali bado wanashikilia sehemu zao licha ya matumizi ya ndege. Unaweza kutuambia kufikia sasa nini ambacho kilichoendeka ili ndege ambazo zinafanya kazi zisifaulu kuwaondoa hao waasi maeneo walioko?
Asante sana kwa ulizo lako. Mara nyingine tutaenda kutambua kama kuna kampeni ya adui pia, kuna kampeni ya adui pia, lakini kwa taarifa tunazo ni kwamba FARDC ya juzi sio ya jana, sio kama ile ya zamani ambayo tulikuwa tumejua. Unajua kama adui ameweza kushikilia maeneo hayo kama Bunagana, Rutshuru, Nyiragongo, kipande cha Nyiragongo yapita sasa miaka mitatu akishikilia maeneo hayo, alafu kwa rafla kumondoa ndani sio kwepesi. Inabidi Jeshi ifanye majifunzo mengi kwa ajili ya uweza kumfurusha na kumfukuza kwenye maeneo hayo. Utaenda kufahamu kama ndege za kivita hazo zatumika kabisa kwa ajili ya kuwasaidia, yaani jeshi lenye kupigana kwa chini, kuwasaidia ili maadui wakiwa wamekwisha kwenda kwenye milima waweze kushushwa, na ndio yenye kutumika bado. Lakini kwa wakati kama huu, japo yaonekana kama M23 yaendelea kumiliki mahali ambapo walikuwepo, lakini si kama vile walivyojigamba tangu zamani. Leo kwa kweli kuna maendeleo kama FARDC yaweza kuendelea katika hali hiyo, tunaweza kuamini kama vita hii yuko machoni kwa kumalizika, sababu hatua ambayo FARDC imekamata na wazalendo ni hatua kabisa ambao wakongomani wengi wasifia, na tunajua kama ijapokuwa wanajigamba eti wanaendelea kushikilia mahali fulani fulani, kwa kweli kesho au kesho yake kama hali hii yaendelea vile, kama hakuwa wale ambao ni wajanja katika jeshi letu ama wajanja kwa upande mwingine, na sababu ya Umoja Mataifa yenye kwenda kulalamika eti waweze kusitisha mapigano, na kuambia kwa kweli kama jeshi letu na wazalendo wameshikamata vema, na tunawaza kama hii njoo raia walikuwa wamengojea tangu siku mingi kwa kukataa kabisa hii unafiki wa Umoja Mataifa ambayo kila wakati na kila mara yaomba usitizaji mapigano, lakini yenye kufaidika kwa upande wa adui. Kwa wakati kama huu tunaweza kushuhudia kama wakaaji wote wako nyuma ya FARDC na wazalendo, sababu wamekwisha kuona kazi kabisa ambao wanafanya, na uende kukumbuka kama ngambo za Sake waliweza kubakia mahali mengi sana, lakini kwa wakati kama wa sasa njia Bweremana, kwa njia ya kuingia hata Minova walikuwa wakiwatatiza wakaaji kwa mabombi mbalimbali, lakini kwenye milima moja moja yenye kuelekea Sake, Bweremana hata Minova wamekwisha kufurushwa. Si kwamba kampeni yao ni kwenda kusema eti wangani wanasikiza bado, eti wanaomba tu masikilizano ama dialogue na jeshi na government yetu, lakini kwa kweli wakienda kwa hatua hii M23 na wafadhili wao RDF wanapoteza vitu vingi sana na watu wengi, na tungepata mwaliko huko alika vijana wote wenye kuwa kwenye M23 wapate fursa hii kwa ajili ya kujiripoti kwenye government, na tuweze kuambia hata vijana wa Rwanda ndugu zetu ambao wanaendelea kujiingiza na kuenda kumaliza maisha yao hapa Kongo. Utajua kama awali rais wote aliweza kusema kama hatuna shida na Wanyarwanda. Wanyarwanda wa kawaida hawana shida lolote na Wakongomani, lakini shida ni viongozi wa Rwanda, na ndio maana tunakamata mwaliko huu kwa kualika hata vijana wa Rwanda ambao wanaona wa ndugu zao kuendelea kuteketea kwenye nchi ya Kongo bila mafanikio yoyote, wangewaza hata siku moja nao kukataa ile oda mbalimbali za Rais Paul Kagame na government ya Rwanda kwa ajili ya kuja kuteketezwa hapa katika nchi yetu ya Kongo. Unajua kama sisi wanajeshi wetu wazalendo tuna haki ya kufariki juu ya nchi yetu Kongo, lakini Rwanda, vijana wa Rwanda wanaofia huku Kongo wanafia nini? Sababu ni wavamizi, na mwisho wa wavamizi ni kuuawa na kuteketezwa. Alafu tungetafuta fursa hii kuwaita vijana wengi ambao kuja kudanganywa, wale ambao wanasiasa wamekwisha kudanganywa na wamekwisha kwenda kwenye mstari huo wanangaa na AFC na RDF, wamekwisha kudanganywa siku za kutosha. Tungeweza kukamata mwito huu kuonesha namna gani government yetu imekamata hatua ya kujirudishia maeneo ambayo yameshikiliwa na M23, wapate fursa hii kwa ajili ya kujiripoti ili kesho yake watoto wa Kongo wasiendelee kuangamizwa wakiwa wamekidanganywa na jeshi la Rwanda na wa M23. Ni mwaliko kwa vijana wote wa Rwanda, vijana wote wa Kongo, wale ambao wamekwisha kudanganywa waanje kutia silaha chini na kujirudi na kurudia na kujiripoti kwenye jeshi la taifa, kwa sababu magumu tunayoyaona, watu tunaowaona, mateso wanayoyapitia yamekwisha kuzidi.
Kutokana na hali hiyo, unaweza kutoa ujumbe gani kwa wakaaji, haswa wananchi wote wa Kongomani ambao wana wasiwasi ya kwamba vita vingali bado vinaendelea na hii hali ya wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda kuja labda wakipata misaada ya kila mara kwa ajili ya kuzorotesha usalama? Unaweza kuwa na ujumbe wowote muhimu kwa wananchi kwa ajili ya hali hii ambayo wanaiona, vita vingali bado vinaendelea kupamba moto?
Licha ya kwamba sehemu moja hawa wanaweza wakashikilia na sehemu nyingine wengine wanaweza wakashikilia sehemu fulani.
Kwa kufuatana na hatua hizo zote, tunaweza kualika kwanza government yetu isipate kurudi nyuma, ifanye juu iwezekanavyo ili kuweza kutusaidia kabisa, ili wakaaji wote wenye kuendelea kuhangaika miaka nenda miaka rudi wapate nafuu. Unajua kama yapita miaka 3 watu wakiwa katika ukimbizi. Tunamuomba rais wetu Antoine Felix Tshisekedi asijibu kwa maombi ya wanafiki wale wenye kumwambia eti aweze kusitisha mapigano. Tunaenda kuomba tena FARDC, yani wanajeshi wetu na wazalendo waendelee kusimama daima, sababu wakaaji wako nyuma yao. Kwa wakaaji wote ambao wanapatikana kwenye mateso makubwa, namna pekee wale wenye kukimbia pa Masisi, pa Lubero, tunaendelea kualika wale wa Umoja Mataifa, wale ndugu na marafiki wenye misaada mbalimbali kuwajia kwa msaada, sababu mateso yanakuwa mengi. Na kwa ndugu zetu sasa ambao wale wakaaji wa Goma, wa miji mbalimbali na wa Kongo yote nzima, tunaomba msaada kwa ajili ya kuwasaidia jeshi letu na kuwapongeza wakaaji wa Nord Kivu, namna pekee wale wenye kuendelea kuuawa. Kwa Umoja wa Mataifa tunawaomba bila unafiki wote waweze kualika Rais Paul Kagame aondoshe majeshi yake na aache mahali hapo kwa ajili ya kuendelea kuwaua watoto wa Kongomani na hata kuwawisha watoto wake mwenyewe ambao wanamalizika kwenye shamba la vita. Tunaomba kwa ujumla sisi wote kukesha kabisa na kusaidiana ili mwisho wa hatua hii tuweze kushinda dunia hii, tuweze kushinda vita hii na kuleta marekebisho na hata wakimbizi wote wapate jinsi ya kurudi nyumbani kwao. Asante.
Labda kabla tuachane, ningependa kujua kutoka kwako, kuna fununu ambazo zasema RDF jeshi la Rwanda pamoja na M23 wameanza ondoka sehemu walizokuweko, na haswa tukizungumzia huko Masisi, sehemu za Lubero, na wote kwenda kujikusanya katika maeneo ya kando kando mwa Goma kwa ajili ya kushambulia mji wa Goma. Fununu zenyewe unazo ni za kweli au tu ni uvumi usiokuwa na msingi, au labda tu ni kuzubaisha Wakongomani kwa ujumla au jeshi la serikali la wazalendo kwa upekee? Fununu hizo ni za kweli au?
Utajua kama kuna habari mingi na kampeni za adui na uvumi mtupu, lakini kwa kweli M23 na RDF wamekwisha kuleta vifaru vingi sana na wanajeshi wengi sana kuwaleta kando kando ya mji wa Goma ndani ya nia ya kuweza kushambulia mji wa Goma, sababu wasema eti ni pale kunatokea ndege na vinginevyo, lakini kwa kuweza kusema eti wanajiondosha kwenye maeneo mbalimbali, hapana, hawaondoke kwenye maeneo hayo sababu ya kupenda kwao, ni sababu ya moto mkubwa unaowashwa na wazalendo na wanajeshi wa Kongo. Alafu ile nia yao ya kuweza kuvamia mji wa Goma ndiyo nia hiyo iliyowasukuma kuweza kuanza mashambulizi hapo jana, siku ya Mungu, na hapo ndipo sasa wamepata cha mtemakuni. Na kwa wakati kama huu na waza wa kama wale wafadhili wao Rwanda na wengineo wako najiuliza juu ya nini waliweza kukamata hatua hiyo, sababu wanajeshi wa Kongo sio kama wale wa jana, kama nilivyosema awali, wamekisha kukamata hatua pamoja na kiongozi mpya ya kuweza kupiga adui na kumrudisha mahali alipoenda. Kwa wakati tunapozungumza mambo tunayoona kwa kweli ni kuonesha kama kuna ile utashi wa government yetu sasa kwa kuweza kumaliza mambo haya kwa vita, sababu mwisho hata wakija wengi wakiweza kuatake Pasake, wanapiga Kibumba, wanapiga Masisi, wanapiga wapi, wamekwisha kugonga mwamba, sababu wamekuta vijana wamesimama daima na jeshi letu la taifa la simama. Mambo haya kusema kama eti wanaondoka ngambo za Kaina, wanaondoka mahali mbalimbali ili waje kuataki mji wa Goma, mambo hayo sio ya kweli, sababu wako mahali pote na hata wanaleta wengi kando kando ya mji wa Goma na nia hiyo, lakini tuna imani na tunasadiki kama FARDC na wazalendo wataweza kufanya juu iwezekanavyo, sababu imeonekana kwa kweli namna wanavyopigana na walivyopigana jana, wana ile utashi wa kuweza kuchunga na kukinga mji wa Goma na hiyo mawazo yao. Ndo labda tuwaze kama Rwanda katika kiburi chake aweze kutupa bomu zake kutokea Rwanda mpaka mji wa Goma, Lakini kwa kupitia axe ya Kibumba, axe ya Ishasha, axe ya Shasha, axe ya Sake, adui tena hana njia kwa wakati kama huu. Na vijana wote, mwaliko wa Kongomani wote wasimame kama vile rais wa Burundi alivyoeleza, eti vijana wengi wa Kongomani tuko wengi, tusimame tuweze kupaganisha adui, na tunaweza kama ndio suluhisho la mwisho, vijana kusimama na kusaidia jeshi letu la taifa ili yule mvamizi apate kuteketezwa na kurudi mahali alipotokea. Asante.
Bwana Laurent Mugiraneza, nimekushukuru kwa muda wako ambao uliweza kukubali kuandamana nasi au kutukubalia mahojiano. Tuanze na wewe tangu mwanzo hadi mahali tulipofikia kwa kukomesha matangazo yetu ya leo. Ninakumbusha hapa kwamba wewe ni mmoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa katika maeneo ya kanda. Channel yako hii pendelevu Kuna Nini News imesema asante kwa muda wako, na ni kufikia hapo sina cha ziada. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News, nimekushukuru wewe ambaye uliandamana nasi tangu mwanzo hadi sasa, lakini nitaendelea kukushukuru zaidi endapo kabla ya kuondoka utaweza kusubscribe, yaani kujiabone, utaweza kulike, yaani kuipenda channel hii, utaweza kuacha komenti yako kwa haya matangazo yetu ya sasa, na hatimaye utaweza kushare kwa wengine, yaani kupartager habari hizi kwa jamaa, ndugu na marafiki. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kutakia kila laheri.